Ladies and gentlemen, good morning today on Friday 17th of May 2024. Hii ndio ile siku ambayo ilikuwa imesubiriwa na Kenya nzima kuja kuona ni kipi ambacho kitakuja kuamuriwa kutoka upande wa Mlima Kenya, haswa baada ya wana Mlima Kenya, wazee wa Mlima Kenya, viongozi wa Mlima Kenya kuweza kuwaita watu wote wa Mlima Kenya kuelekea kwa mkutano wa LIMURU 3 kuja kuzungumzia ni upi mustakabali wa Mlima Kenya, haswa baada ya wana Mlima Kenya almost 80% kuweza kupigia serikali ya Kenya Kwanza kura katika uchaguzi uliopita, lakini baada ya miaka miwili serikali inawanyanyasa na hakuna kitu ambacho wameweza kukitimiza ambacho wanasema kwamba hasla anaweza akakifurahia. As we speak, maandalizi yameweza kukamilika. Jeremiah Kioni pamoja na Martha Karua ambao ni organizers waliweza kulala pale up to around saa 9 walikuwa pale kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kimeweza kukua mahala ambapo kinahitajika. Kulingana na Jeremiah Kioni, wataenda kudiscuss issues ambazo nitaenda kukujuza. Jeremiah Kioni aliweza kupost hivi: House of Mumbi, we have before us an evil of the greatest kind. Evil number one, the evil of punitive taxes. So, ama taxation. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho wataenda kuzungumzia kwa ule mkutano wa LIMURU 3. Evil of land grabbing. Kulingana na Jeremiah Kioni, anasema kwamba serikali hii inawapokonya wananchi mashamba yao. And I think Jeremiah Kioni, without hiding, he was speaking that case of Naivasha Ndabibi Farm, whereby almost 150 people, 150,000 Kenyan people have been chased from their lands, na inasemekana kwamba William Ruto ndiye ameweza kununua shamba lile. Evil of house demolition. Tumeweza kuona nyumba zikibomolewa, tuliweza kuona upande wa Kiambu serikali ikiwa inataka kujenga nyumba za affordable houses. Evil of hunger. Serikali hii Wakenya wanalala njaa because of punitive policies, policies ambazo zimeweza kufanya wengine wao kuweza kupoteza ajira, na ukipoteza ajira hauna pesa za kuweza kununua chakula. Evil of fake fertilizer. Tuliweza kuona Wakenya wakiuziwa mbolea ghushi ambayo imeweza kuharibu mazao. Evil of collapsing healthcare. Wakenya sasa hivi mtaenda kutozwa pesa nyingi za kuweza kupata matibabu. Kumbuka kwamba waliweza kufutilia mbali NHIF, tumeweza kuingia HSHIF. Evil of collapsing of education. Sasa hivi as we speak, HELB ambayo inasaidia wanafunzi wa vyuo vikuu kuweza kusoma itaenda kukatwa, pamoja na suppression of our culture freedoms. So kulingana na haya ambayo yameweza kutajwa na Jeremiah Kioni, endapo yataenda kuzungumziwa pale, haswa baada ya wazee kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kuwelcome ule mkutano, bila shaka itakuwa ni pigo kwa serikali ya Kenya Kwanza ambayo iliweza kupata kura nyingi kutoka upande wa Mlima Kenya, haswa kipindi hichi maisha yameweza kukaa magumu. Wafanyabiashara kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuitana pamoja kuelekea kwa mkutano wa LIMURU 3 kuweza kuzungumzia jinsi ambavyo serikali inawatoza tax ambayo imeweza kusababisha biashara zao kuweza kufariki.
Wafanye biashara katika Mount Kenya. Tunasema ya kwamba watu wa Mount Kenya tumepata hasara kubwa, tumefinywa, tumewekewa gharama kali na facilities zetu zote za kufanya kazi zimeharibika. Hata sisi tuungane na wale wengine wanakutana katika Limuru ili zote tuwe, hata sisi tuweze kusikika vile tunaweza kusaidiwa na sio kusaidiwa na serikali. We must be given an avenue to do our businesses without a lot of taxation, without oppression, without heavy taxes.
Kutokana kwamba huu ni mkutano wa viongozi pamoja na wananchi wa Mlima Kenya, Moses Kuria Waziri wa utumishi wa umma, kiongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, kufika siku ya Jumatano wiki hii alikuwa ameweza kuahidi kwamba atafika kwenye ule mkutano. Lakini mnamo siku ya Ijumaa, yani Alhamisi kuniradhi, pamoja na Ijumaa ameweza kutangaza msimamo wake wazi kwamba hataweza kufika kwenye ule mkutano, kwani sponsor, mdhamini mkuu ambaye anakisia kwamba ni Rigathi Gachagua, ameweza kupeana orders kwamba Moses Kuria asije akaonekana pale. Moses Kuria anatuambia kwamba Jeremiah Kioni pamoja na Martha Karua ambao ni waandalizi wameweza kupewa orders ili kwamba asije akaonekana. Jinsi ambavyo unaona hapo, mnamo siku ya Alhamisi Bwana Moses Kuria akaja akasema hivi: I'm aware that a very senior and a powerful personality within prior experience in provincial administration is financing LIMURU III, and he has given instructions to Kioni that if I attend he will not finance. So unasikia? So ni nani ambaye yuko na provincial administration experience? Automatically is Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua was once a DO, na ndio huyo anaitwa provincial administration. Na Bwana Moses Kuria anasema kwamba ameweza kumwambia Jeremiah Kioni kwamba akionekana pale hataweza kuwapea hela. Kulingana na Moses Kuria, anatuambia kwamba Bwana Gachagua yeye ndiye ameweza kuandaa mkutano wa LIMURU III ili kuweza kuleta mapinduzi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, haswa baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuweza kukataa mchakato wa one man, one vote, one shilling. Kumbuka kwamba kipindi cha BBI Uhuru Kenyatta aliweza kuleta one man, one vote, one shilling ili kila kaunti wawe wakipewa mgao wa kuweza kufanyia kazi, mgao wa hela kuweza kufanyia kazi kulingana na wingi wa watu ambao wako kwenye kaunti. Ikiwa ni Kiambu iko na watu wengi, waweze kupata pesa nyingi. Ikiwa ni upande wa Kajiado wako na watu wengi, waweze kupewa pesa nyingi. But serikali ya Kenya Kwanza kipindi cha kampeni wakaweza kukataa huo mchakato. Sasa hivi Rigathi Gachagua ameweza kuanzisha mchakato wa one man, one vote, one shilling, wameanza kumpiga vita. Viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wako ndani ya hii serikali wameweza kukataa. Moses Kuria anasema kwamba there is no way Rigathi Gachagua anaweza akaanza mchakato wa one man, one vote, one shilling kipindi ambapo wako kwenye serikali na yeye ndiyo kiongozi nambari 2 ambaye anafaa kuweza kutimiza ule mchakato wa one man, one vote, one shilling. Lakini sasa kitu ambacho nauliza, Gachagua atatimizaje kipindi ambapo ameweza kuzungumza hilo, wameanza kumpiga vita? Na nielewa mtazamaji wangu, kulingana na Moses Kuria, he is against the Rigathi Gachagua's call for Martha Karua and Jeremiah Kioni to visit his office as the senior most leader from Mount Kenya, waweza kumweleza ni kipi ambacho wanaenda kuzungumzia upande wa LIMURU III.
Let my sister Martha come. Let Jeremiah Kioni come. Instead of coming to say, to disturb the people of Limuru when we are having floods, we are having many challenges. We have an office. There is a senior leader from the mountain at the level of deputy president. So this region is well accommodated in government, and there is an avenue for us to listen to them. My doors are open.
I'm asking you because the deputy president is quoted saying that if there are issues, let Martha Karua, let Jeremiah Kioni come and talk to him because there's an office of the deputy president. Is that a good path to follow?
I don't know why you're asking me about my boss, because he's my boss. But because you have asked, and I'm never one to hide, I don't agree with him. Because we were elected by the people to solve their issues. If Martha Karua calls me to her house today, I'll go. Or Jeremiah Kioni, with respect, they don't have to come to me. And solutions of this problem, of this country, they have got no forwarding address. At if you find a problem, pelekea nani? Hii nchi iko na mashida mingi.
Okay.
We need all of us. You can't tell me that you find the problem, come and see me. Who are you?
Ukiweza kuangalia jinsi ambavyo Moses Kuria anazungumza, there is a problem in Kenya Kwanza.
These people, Kimani Ichung'wah, Moses Kuria and others, it seems that wameweza kuandaliwa ili kuweza kumpiga Rigathi Gachagua vita vikali. I think hivi karibuni umeweza kuangalia Rigathi Gachagua is nowhere to be seen. Over the past one week, Rigathi Gachagua ameweza kunyamaza, aonekani State House, aonekani akipost. Viongozi wengi kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wanaegemea kuelekea upande wa William Ruto wameweza kuonyesha msimamo wao kwamba wanapinga mkutano wa LIMURU 3 ambao viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuitisha, wazee kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuitisha ili kuweza kuzungumzia mustakabali wa kisiasa, waweza kuzungumzia jinsi ambavyo wananchi wananyang'anywa mashamba yao, waweza kuzungumzia jinsi ambavyo gharama ya maisha pamoja na taxes imeweza kukua kubwa. Viongozi kama vile kuna huyu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah, tuko na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Mama Anne Waiguru, wameweza kuonekana peupe wakipingana na ule mkutano wa Limuru ambao uliweza kuwaita viongozi pamoja na wananchi wa Mlima Kenya kuweza kuzungumzia masuala yao, wakisema kwamba ule mkutano ni wa kikabila, wakisema kwamba ule mkutano ni wa siasa na siasa ziliweza kuisha kitambo. Let me ask you, kipindi ambapo William Ruto anakutana na viongozi kutoka upande wa Rift Valley sio mkutano wa kikabila. Kipindi ambapo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wanapatana na viongozi kutoka upande wa ki Western sio mkutano wa kikabila. Lakini kipindi ambapo wana Mlima Kenya wanapatana ni mkutano wa kikabila.
Let us not allow ourselves to be taken back to the politics of ethnic mobilization. If we want to mobilize our people, let us mobilize our people behind ideas.
Hao wenye wanazunguka wakisema sijui LIMURU 3, LIMURU 2, si tunawaambia sasa wakati ambapo tuko kazini. Na siasa, wakati wa siasa itakuja. Wakati wa kupanga siasa itafika. Lakini sasa sisi hatuko hapo mahali ya LIMURU 3, sisi tuko katika wakati wa kazi. Na ndio naona tukizunguka tukifanya kazi. Bei ya unga ishuke na iendelee kushuka. Petroli ishuke vile umeona imeshuka, dola pia ikuje chini. Hapo ndipo tupo kama chama ya UDA. Wakati wa kupanga siasa, mtu asikuwe anababaika, utafika, na ukifika tutapanga siasa. Hatujafikishwa hapa kwa kuwa ati ni kama ni favor, ilikuwa ni siasa, lakini sasa sio wakati wa siasa. Wananchi wanasema viongozi waende wafanye kazi, ahadi ambazo tulipeana tutimize. Hapo ndipo tupo. Wakati wa siasa utafika. Kwa hivyo ningependa kuambia hao wengine, tafadhali, hata ukisikiza huku Kirinyaga nimewauliza, wakasema kazi ndio wanataka, hawataki siasa. Hawataki kusikia maoni ya watu kuhusu mienendo ya siasa wakati huu, kwa sababu uchaguzi hauko miaka 3 mpaka miaka 3 ishi. Wakati ukifika pia sisi tutakuwa tumejipanga na tutarudi kwa wananchi, wananchi wenyewe wataamua. Na niseme hivi, najua kuna vile ambavyo watu wangependa kuwa wanaongea katika kulingana na msemo wa tuseme watu wa Mount Kenya ama watu wa kutoka eneo hili ama lile. Tuseme kazi ambayo ilifanywa sana 2022 ni kutoa hayo maneno ya ukabila. Watu wa Kirinyaga hawana haja na ukabila. Watu wa Mount Kenya hawana haja na ukabila. Hao wanataka kujua kama wakiuza avocado iko na soko, majani chai ina bei nafuu, kahawa imeuzwa vile inatakikana. Kama iwe huyo mwenye wizara hiyo ametoka wapi ama wapi, hiyo sio shida yetu. Shida yetu kama watu wa Mlima Kenya ni kuwa tunashughulikiwa na wale ambao tumechagua. Na sasa ndio kwa sababu nasema ni wakati wa kazi. Kwa hivyo hizo siasa mingi watu wanajaribu kuanza kuleta Mount Kenya, sisi hatuko katika hizo siasa. Sisi tuko katika mlengo wa kazi.
Ladies and gentlemen, ukiweza kufuatilia historia vizuri ya the Limuru Forum, Limuru 1 iliweza kuandaliwa 1966 na Mzee Jomo Kenyatta, mahala ambapo waliweza kuamua kuweza kukata miguu ya Mzee Jaramogi Oginga Odinga ambaye alikuwa ni vice president. Limuru 2 iliweza kuandaliwa 2012, mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kutangazwa kama kingpin. Limuru 3 ni kitu gani ambacho kitakuja kujiri? And that's why viongozi wa Kenya Kwanza wako na uoga. Mount Kenya people waliweza kuamua kukuja pamoja ili kuweza kujiweka pamoja na kuweza kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao. Lakini viongozi ambao wako ndani ya serikali wameweza kutangaza mkutano huu kama mkutano ambao ni mkutano wa watu ambao hawana kazi. Umeweza kumsikia Mama Anne Waiguru akisema hivyo kwamba mkutano ule ni mkutano wa watu ambao hawana kazi. Let me ask you, ni mkutano ambao ni wa watu ambao hawana kazi, lakini sasa wao ambao wako na kazi, mbona wanasikia vibaya kipindi ambapo mkutano huu umeweza kuandaliwa kuja kuzungumzia vijana ambao hawana kazi, vijana ambao waliweza kuahidiwa na William Ruto kwamba watapewa kazi, hawajaweza kupewa mpaka sasa hivi. Mkutano ambao umeweza kuitwa kuja kuzungumzia mambo na taxes, mkutano ambao umeweza kuitwa kuja kuzungumzia mambo na land grabbing. Mbona wanasikia vibaya? Wana Mlima Kenya waliweza kupea hii serikali majukumu ya kuweza kufanya kazi, waweze kuwaundia uchumi, waweze kuwaundia mabarabara, waweze kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi. 2 years down the line, hakuna kitu ambacho wameweza kukifanya. They are still blaming Uhuru Kenyatta. Iti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuleta ukabila, iti kwamba the 2 years ambao wameweza kukua mamlakani, they have been washing away the mess of Uhuru Kenyatta, the mess of tribalism. Miaka miwili wananchi wanataka taxes ziweze kupunguzwa, na mkutano huu umeweza kuletwa pamoja ili waweze kuzungumzia high taxation. Na mkutano huu umeweza kukuja aswa kipindi ambapo Finance Bill 2024 imeweza kuletwa, Finance Bill ambayo ni kubwa tena zaidi. Let me tell you, wananchi wa Mlima Kenya sasa hivi si wajinga, watakuja kuzungumza jinsi ambavyo wameweza kunyanyaswa. Na unaelewa kwamba Mount Kenya, endapo William Ruto ataweza kupoteza Mount Kenya, bila shaka 2027 aweze kusahau kuweza kuwin kiti cha urais. Hawa wana Mlima Kenya sasa hivi wanaenda kudiscuss, alafu waweze kuona wale wajumbe ambao watakuja kupigia kura hii finance bill ya 2024-2025, finance bill ambayo itakuja kuwatesa Wakenya. Anyway, baada ya hawa viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wanaegemea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kuweza kutetemeka, kama vile William Ruto, kama vile Moses Kuria ambaye ameweza kutuambia kwamba ameweza kufukuzwa, kama vile Jeremiah Kioni, tunataka kuja kuona ni kipi ambacho kitatendeka. Kile ambacho na kuomba wewe tega lako sikio, subscribe, turn on the notification bell. Niko hapa kuweza kufuatilia kila kitu, nitakueleza.